Washikaji zetu wanatusikiliza hapa sasa hivi kwenye message nilivyowaambia tu Shafii anakuja, kila mmoja alikuwa anataka kufahamu mwanzo mwisho au chanzo cha kila kitu hapa hadi unafikia hapa, kwa sababu wengi wao nimekuwa nikipiga nao story wananieleza na kuniambia ya kwamba kwenye maisha ya kawaida ya binadamu na kwa sisi watoto wa kiume inavyokuaga, it's not easy ku express hizo feeling mitandaoni, hasa hasa tena zinazohusiana na mapenzi, hasa hasa tena ikiwa wanahusisha mabinti.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa upande wako wewe, mimi Shafii nakufahamu way back, najua intention yako inavyokuaga kwenye kusolve matatizo kama haya, kwa sababu huyo bibie sio wa kwanza kuwa naye, ushapikutana na wengine huko inawezekana.
Yeah.
Kwa nini imekuwa huyo alafu umekuja umeiweka kabisa mtandaoni ile direct kabisa? Point yako kubwa ulikuwa unataka kuonyesha kitu gani labda? Kwa sababu inawezekana sisi tulioona, inawezekana tumeelewa tofauti na ulichokuwa unakimaanisha wewe.
Unajua watu wengi wana, yani niseme watu wengi wana mawazo tofauti tofauti the way ambavyo wao wanawaza.
Sure.
Lakini mimi lengo langu kwanza, mimi sikutaka iwe kama hivi. Ila imekuwa hivi kwa sababu mimi ni mtu wa mtandao, kwa watu walivyoipokea ndio maana ikawa kama hivi. Lakini mimi lengo langu lilikuwa hivi. Lengo lilikuwa tu kuna namna nilikuwa nataka nifikishe ujumbe, kwa sababu sikuwa na access ya kufikisha ujumbe kwa uharaka kwa watu wa karibu, kwa mtu ambaye hivyo. Lakini nilivyofanya vile nilikuwa nataka ujumbe tu ufike. Yaani lengo langu lilikuwa ni kama nimwambie kwamba brother, hebu msitue huyo. Yaani ilikuwa ni lengo hivyo. Sasa kumbe yule akamwambia DJ, akakwambia wewe, yani jambo ndo limekuwa hivyo.
Lakini
Mimi sikutegemea kabisa. Kwa hiyo hata watu the way walivyochukulia, mimi the way kupost vile ni kwa sababu mimi ni mwanadamu pia.
Kweli.
Ukiachana maisha yote kuna ubinadamu, maisha yale ya karibu, kuzoea vitu, moment na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo ukiona mtu paka amefanya vile inamaanisha kitu kime.
Ndugu yangu umemiss moment.
Nataka nifahamu siku uliyoposti huyo mwanamke wako yeye aliolewa siku gani kutoka kwenye ile siku aliolewa yeye hadi ulipokuja kuposti? Yaani imechukua muda gani toka yule mwanamke aolewe hadi wewe kuja kuposti?
Nafikiri ni kama 3 days hivi.
Siku tatu.
3
Basi pale kweli kulikuwa na machungu bado. Siku tatu kiongozi.
days.
Kama nilikucheka naomba nifute kicheko. Yaani unajua inabidi kicheko kile na kifuta.
So kweli. Na wewe ulijuaje kama yule kaolewa? Ikiwa kama umesema upande wa ndugu alikuwa hakubali, anakukanyagia, sasa kaka yake alikuwa anakukanyagia yeye ili usiwe na mdogo wake. Wewe ulijuaje kama kaolewa? Na ni nani ambaye alikupa taarifa yani?
Sasa mimi tu taarifa nimezipata. Unajua yaani watu pia si wanaona marafiki hapa na pale, ndugu jamaa wa karibu.
Alafu jikaze Shafii, jikaze.
Ukiangalia pia mimi ni maarufu, kwa hiyo mtu kufikiwa taarifa ni kitu cha kawaida.
Jikaze.
Bwana kuna 1 2 3. Yaani taarifa tu nilizipata kama mtu mwingine ambavyo anaweza kufikishiwa taarifa. Sio kama kuna watu wameniambia, sio watu wa karibu. No, ni taarifa tu bwana, una taarifa ipi? 1 2 3. Tena kwa ushahidi upi huo? Kaona basi tena.
Na hapo wewe ulikuwa na muda gani hujawasiliana na mpenzi wako?
Tulikuwa kama siku kama 5 hivi nafikiri, 5
Hamjawasiliana. Na maana wewe na yeye hamkuwahi kuachana.
4. Hatukuwahi kuachana.
Kwa hadi anaolewa bado mlikuwa wapenzi.
Anacheka tena.
Sasa kwa nini yani maana ya kuongelea vile ni maana gani? Si ndio?
Na yeye hakukwambia kama anaolewa?
Ndugu yangu, yani nashinda hata nisemeje. Hiyo ni imetokea yani.
Shafii, hem twende taratibu.
Kwa sababu
Ukuona hata dalili kwamba bibi anakucheat, yani hata dalili. Na hizo siku 5 ambazo mlikuwa hamjaongea, mlikuwa mmepishana ama mlikuwa tu busy na mambo yenu?
No, busy tu kutokana na sehemu aliyokuwepo na nini, hapakuwa hata mtandao haukuwa sawa. Kwa hiyo nilikuwa naelewa. Kwa hiyo nikajua tu labda ni issue ya hizi mitandao, simu na nini na vitu kama hivyo.
Okay.
ambao ni wapi Dodoma?
Ilikuwa maskani yao tu.
Alright. Na hiyo ya kuona hata dalili kwamba pengine bibi anakusaliti kwa lolote.
Hapana. Alafu kwa nini unasema ananisaliti? Ananisaliti kwa sababu gani?
Sikaolewa she.
Yaani huo ndo usaliti?
Kumbe unaona nini hiyo?
Maisha yana siri nyingi sana. Kuna vitu tu hutokea. Yaani kuna vitu vikitokea wewe unakuwa huna budi kuvipokea.
Huyo mwanamke wewe umemwacha aende.
Of course.
Humtaki tena.
Asosema, yaani kwa nini unasema simtaki? Mbona unatengeneza mazingira magumu? Mimi nimeacha aende, yani nimeachana na hiyo story.
Family lie yani.
Point yangu mimi Shafii kwa sehemu gani?
Nimesema.
Kwa maana kwamba wewe na huyo binti hadi sasa hivi mmeshawasiliana kwa lolote?
Hapana.
Toka hizo siku 5 ambazo mlikuwa hamjawasiliana na hizo siku 3 ambazo kwenye hizo 5 ambazo hamkuwasiliana ndo siku 3 yake nyuma ametoka kuolewa.
Yeah.
Kwa maana yake kwenye hizo siku 3 hizo hapo mlikuwa muwasiliane, wewe na yeye ni wapenzi, kwa hadi anaolewa hakuambii bado nyinyi ni wapenzi.
Of course.
Na sasa bana, sasa hiyo mbona kama kwa ni usaliti?
Na wewe wazazi wako walikuwa wanakujua?
Niseme ndio walikuwa wananifahamu. Yaani kunifahamu sio kwa kukutana.
Wanakufahamu vipi? Wanakufahamu umeenda au
Kwa sababu Shafii, unajua
Hapana.
wanakufahamu Shafii Brand?
process za kuoa zinavyokuaga, manake binti lazima aambiwe kabisa kwamba anaolewa. Familia upande wa mama na upande wa baba, au familia upande wa kiume na wa kike, lazima wajue kwamba kunayo ndoa. Na wewe upo kwenye penzi na huyo binti hadi anaenda kuolewa na akwambii.
Yaani jamani, mimi naomba tulimalize, sababu kiukweli kabisa sikutaka nilizungumzie kwa sababu yule binti yale ni mke wa mtu.
Ndio.
Na anavyokuwa mke wa mtu, mimi ndio maana ukiona hata zile post niliachieve, nilifuta na nini ili kusahau. Niliposti vile kama mwanadamu moment kwamba bwana nimeumizwa, yani kwamba bwana nimejisikia vibaya kuhusiana na hiki kitendo.
Sure. Nakuelewa.
Lakini sikuwa na sababu tena ya kuzungumzia kwa sababu ishatokea, ameshakuwa ni mke wa mtu na kwenye matatizo ya kifamilia nilizungumzia hata kwenye nafikiri ile post ndio post. Nilieleza kila kitu pale. Yule binti hakuwa na shida wala nini, yani nimetokea. Unajua kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe unakuwa huna namna kwamba bwana wewe inabidi pale.
Unamaanisha kwamba familia imemwelekeza afanye hayo maamuzi. Yaani haikuwa katika intention, haikuwa katika matakwa yake, bali matakwa ya familia.
Yani mimi nafikiri ndio hivyo, kwa sababu hata kama ingekuwa kwa upande wangu pia ingekuwa ni ngumu, kwa sababu pia wazazi pia walikuwa wameshajua.
Kwa nini unaamini familia imemlazimisha aliyekuwa mpenzi wako kuolewa wakati kikao
Sio aliyekuwa bado hawajaachana.
bado hawajaachana?
Hatushaachana lichi. Kwa hiyo tushaachana.
Mmeachanaje? Mmetamkiana kwamba mmeachana?
Sasa si unaona tu situation tu, si unaona.
Situation vipi nyinyi hamjazungumza? Hata ndoa watu wanaachana kwa matamko au maandishi.
Haitakiwi.
Nyinyi hamjatamkiana wala kuandikishiana.
Sasa hiyo haitakiwi. Yaani ukienda tena huko unavunja sheria sasa, unaenda kwenye vitengo ambavyo havitakiwi.
Unaanza kuingilia familia za watu, unajifanya
Shafii, unaamini kweli 2026 hii kuna binti atalazimishwa kuolewa na mtu asiyempenda?
Unaanza kuingilia. Dunia nzima, unajua nikwambie kitu kimoja. Yaani sasa hivi Tanzania yote mimi naonekana mjinga.
Kwa sababu unazungumza vitu ambavyo vinapishana na mazingira.
Yaani mimi naonekana yaani naonekana sharukani. Sasa unajua ukweli siku zote unabaki kuwa kwangu.
Sharukani.
Kwa sababu hata kama nikisemaje, yani mimi sasa hivi ndo naonekana mimi ndo kijana anayelilia mapenzi Tanzania hii. Mimi ndo naumizwa, mimi ndo bwege, dogo jikaze. Yaani kwamba mimi sikazi. Yaani dogo jikaze, sio ni nini watu hawajui, lakini watu ambao wamekutana hizi situation wanajua, mablaza wengi. Mimi nimekutana na mablaza wengi wakubwa ambao naheshimu.
Kweli.
Kwa hiyo mwenyewe nilikuwa naye jana akaniambia mdogo wangu mimi nishakutana na 1 2 3.
Kwa hiyo amekwambia nini katika hiyo 1 2 3?
Na ni mtu mzima. Koi ni brother amenishauri kaniambia dogo, kwanza kabisa unatakiwa ukubali hilo jambo, lakini pili unatakiwa uelewe kwamba sasa hivi ameshakuwa ni mke wa mtu, maisha inabidi yafanyeje?
Ndio.
Yaendelee.
Mimi nataka kwa ufupi labda tulizungumzie neno mapenzi au tuzungumzie neno mahusiano au uhusiano. Wewe kwa sasa hivi pale kwenye maisha yako, mapenzi au uhusiano unautafsiri vipi?
Hivi udogo hajawahi kuachwa pia. Huyu utamtafuta baadaye. Wewe hujawahi kuachwa Liche? Unajua ana mdomo sana huyu.
Mwanao.
Yaani wewe hujawahi kuachwa, si ndio? Unajua Liche anacheka cheka hivi anachukulia masiala, yaani anaona vitu yani juu juu anacheka cheka.
Wakati mwanae jicho jekundu unajielezea, una feeling.
Huyu dogo ipo siku mimi nasema na watu wote walioingilia hii mambo iwe tena, nikaona kabisa kuna, unajua kuna watu wengi wameniattack mimi Maniga mpaka wanangu yani.
Da.
Wakiona kwamba yani hivi umezingua utoto. Black anaambia huo utoto. Kweli mzima naujua, mimi najua hii 1 2 3 iko hivi. Hao hawajui kwa sababu watu wa nje. Na mimi sitaki nielezee.
Wewe umempenda sana yule mtoto.
Of course, yani hiyo yani hivyo vitu vipo.
Nakuelewa.
Jamani, kuna kina Diamond waliimba hadi nyimbo.
Wanakulazimisha umkatae hewani.
Mimi nataka niimbe nyimbo.
Nakuelewa.
Eh?
Nakuelewa.
Jamani, kwa kina Diamond hawajaimba nyimbo hapa.
Wanaimba sana.
Mara Peni, mara nani? Kwa nini hamuonagi jamani au?
Sikomi hiyo.
Jux ameimba nyimbo analia machozi diaba zima. Yaani mimi ni nani? Yaani kwa nini mimi ndo nije nionekane mjinga?
Unayatafsiri vipi mapenzi au uhusiano kwa sasa hivi kwa upande wako wewe? Kwa sababu maisha yalivyo, wanasemaga kwamba kwenye maisha yako lazima utakutana na mtu mmoja yoyote kwenye mambo ya mahusiano. Kunaye mtu utakuja kukutana naye ambaye atakufunza kuhusu mapenzi. Nadhani wewe ni mmoja ya watu ambao ushakutana na mmoja wapo ambaye atakufunza kuhusu mapenzi.
Ndio hili sasa.
Sasa tafsiri ya sasa hivi kwako wewe mapenzi au uhusiano unayatafsiria kitu gani? Unayatafsiri vipi kwenye engo ya mapenzi na ubinadamu?
Kwenye engo gani sasa ndugu yangu? Yaani mapenzi na tafsiri nini?
Yaani wewe kwa sasa hivi mapenzi unayatafsiri vipi?
Kwanza mimi nimejifunza. Kuna vitu vingi nimejifunza. Kwamba unapokuwa unaishi kwenye mahusiano ya mapenzi, uwe unakaa unajua kabisa kwamba ipo siku kuna lolote litatokea. Haijalishi liwe baya, liwe zuri.
Sure.
Hatukuwahi sisi kuwa na ugomvi, hatukuwahi kuwa na momenti mbaya, hatukuwahi kuwa na nini, imetokea. Yaani hata leo yule binti nikimchukua nikamweka hapa, akiniuliza swali moja tu, mimi nifanyeje? Na Kosa. Kwa sababu watu wanavyosema vile inamaanisha ningelazimisha kumchukua. Je, familia yake? Tusiangalie upande wangu. Kwamba si nimeng'ang'aniza nimemchukua, familia yake hainikubali, inakuwaje?
Familia. Sure.
Mtaenda kuishi nyewe wenyewe nje na familia yake.
Unasusiwa mtu eh.
Akipata matatizo binti, kuna yale matatizo, mara mtoto analilia jina, sio anafanyeje, inabidi ampeleke kwa bibi afanye hivi. Kwa hiyo vitu vinatakiwa vyote ufikirie. Kwa hiyo tunaweza kumhukumu mtu tu. Mimi baadaye nikaja nikafikiria nikaona da hii kweli iko. Yaani mimi tena nikao upande wa binti nikaona okay, hata kama wewe ningekuwa mimi binti, wewe ningekuwa hivyo.
Sasa wewe unahisi kazi
Haujajibu lakini swali langu pia.
Na tafsiri vipi? Sijui hata niseme.
Baada ya hayo yote, baada ya hayo yote kutokea.
Mimi siwezi kusema nimetafsiri vipi, ila nimejifunza yani. Yaani ni kama hivyo nilivyosema kwenye mapenzi, yani unatakiwa kuwa na tahadhari kwamba chochote kinaweza kikatokea muda wowote. Haijalishi mpoje, mko vipi. Ndo mfano mzuri umenitokea kwangu sasa. Hatuna ugomvi, hatuna migogoro.
Kwa upande wa majibu ambao walikuwa wanakupa ndugu wa mwanamke kuhusu wewe, either kwenye uhusiano wenu walichokuwa wanamwambia mtoto wao kuhusu wewe na alikuwa anakufikia mambo ya kwa sababu wewe sijui ni mchekeshaji hawaoni future kwako, yamekutafsiria kitu gani kuhusiana na mahusiano na vipaji vya watu?
Mimi siku zote naamini mzazi mzuri ni yule ambaye hata kama mimi ningekuwa labda ni wazazi. Unajua wazazi sio kila watoto watajua. Actually wazazi ambao wako tofauti na Dar es Salaam, wapo kwenye labda niseme vijijini kama kule.
Sure.
Kuna namna mtu unajua kuna namna mtu akikutana lichi vidogo ana macheni, yani anaona huyu binti yangu anampeleka wapi?
Kweli.
Ni tofauti na huyu anavyowaza kwamba da mimi huyu nataka nipambane tu mwana huyu mchumbangu twende hivi na hivi.
Ndio
Kuna mtu tu kuna mafaza wale ukimwonyeshea lichi alivyo hivyo muonekano ana cheni nini, anaona hivi kweli huyu binti yangu ataishi vizuri huyu. Ndio mafaza wengi ambao jinsi ilivyo na familia nyingi.
Kwa hiyo inawezekana Rasta na Hereni
Hainezi siwe rasta. Yaani naona tu ni kuna namna tu yani ilionekana tu hivyo kama bwana huyu bwana.
comedian.
Yaani dogo wewe uwezo yani wewe uwezo labda ukawa fresh ukiwa na huyu. Yaani si unajua zile.
Na walikuwa wanakuambia wazazi au kaka yake wewe bibie?
Mimi sasa siwezi kusema hapa kwa sababu kuna vitu nilikuwa nimeshazungumza baadaye kaja ikaonekana mimi kama nawakosea wazazi heshima. Yaani mpaka sasa hivi ikaonekana kwamba nimewakosea wazazi heshima.
Kama wamezingua si unasema tu kiongozi.
Yaani kwamba wazazi bwana unawakosea.
Kuna na kesho, lakini lazima uweke maneno ya akiba. Inaweza katokea jambo ukaenda ukaenda tena kupiga goti watu wanakusikiliza.
Ya. Ndio maana mimi nimeongea kwa hisia, wao wameongea kama wazazi.
Jamaa ambaye with your due respect kwake, ambaye kaoa, labda akikutana na kile ambacho kimetokea kwako, napata mawazo ya kujua labda maybe jamaa ni alioa direct au alianza kuwa na mahusiano ndo akaoa au vipi, which is itakuwa ni complicated kidogo. Lakini nawaza mwana ndo akakutana na vilio vyako ambavyo umevimwaga vile, maelezo yako ambayo umemlalamikia kuhusu yule bibie, akaamua kukunjua zake roho kama vipi Kinyamwezi, kama mimi nilivyo na roho safi vile, mimi nikiwa na bibie afu mwanangu akiwa analia namwachia wa huyo na kurudishia, akaamua kurudishia. Wewe unaoa?
Namchukua, kwa nini simchukua?
Unaoa.
Of course.
Kwa maana process zote zitafuatwa na michongo itaenda kama kawaida.
Kwa nini zisifuatwe?
Na wakisema kwamba inabidi uachane na uchekeshaji utafute shughuli za kufanya, which is kwa uchekeshaji hawaoni kama ni biashara, utamtesa mtoto wao, unaachana kabisa na mbanga za uchekeshaji.
Naacha, naendelea na maisha mengine.
Shafii,
Kweli kiongozi kweli umependa.
Aongee yeye.
ina maana Shafii wewe huja move on kumbe. Umesema tu umemwacha aende ila kumbe huja move on.
Yaani ku move on ni maana gani? Yaani nini maana ya ku move on? Sinabidi uendelee na maisha ya kawaida, si ndio? Sasa ndio hivi mimi nimekubali naendelea na maisha yangu ya kawaida.
Lakini still ikitokea chance ya kurudi unamchukua.
Sasa ikitokea, kwa sababu yani jamani utasahau siku mbili tu kakangu. Si juzi au mmesahau?
Kwa sababu ni juzi tu wewe, kwa sababu bado unampenda.
Sasa ni juzi. Yaani mnanitengenezea mazingira mabaya.
Yule dada alikuwa na marafiki zake bila shaka ambao walikuwa wanajua mahusiano yenu.
Yeah.
Ngoja kwanza tuwasikilize Yas kwanza. Ikiwezekana nizungumze na Yas vizuri kwa sababu hao ndo mtandao wa viwango nchini.
Ndio.
Tupate dakika za kutosha tumpigie yule bibi hapa. Zangu mambo ni mengi na muda ni mchache kabisa. Kwa sasa hivi Shafii, kwa natamani kujua kwa upande wako wewe sasa, tu move kutoka kwenye upande wa hiyo familia na vitu kaa hizo.
Mahusiano na nini
Mimi nataka nifahamu kwa upande wako wewe na mitikasi zako, kwa sababu since aka mchongo ametokea sikuoni pia hata ukiendelea kufanya kazi zako.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Itaendelea kuwa hivi hadi lini mzee wangu? Tukusaidie kitu gani sisi kama Planet Bongo? Kwa sababu sisi ndo kiwanda cha muziki wa Bongo Flava na waigizaji pia.
Yes.
Tunatamani kuona kazi zikiendelea.
Yeah.
Hatutamani kuwa hiki kilichotokea kiwe ndo anguko la talenti yako.
Ayo.
Kwa sababu scenario iliyopo sasa hivi uko ready hata kuacha hicho unachokifanya kwa sababu ya mpenzi akitaka kurudi. That means kwamba upo kwenye engo ambayo sasa hivi mapenzi ndio yanakudrive big time. Tukusaidie kitu gani ili urudi kwenye kazi zako?
Mimi nafikiri Planet Bongo hapo anisaidie kuambia mashabiki zangu kwamba bwana, mimi naendelea kufanya kazi kama kawaida. Nafikiri hata leo kuna sehemu nilikuwa na shoot. Kesho pia naendeleza kushoot content kama kawaida. Yaani sasa hivi naendelea kama kawaida. Na content zinakuja na nanga. Nafikiri kwenye kesho kutwa tunaenda kushoot series, kwa hiyo zitaanza kudondoka, maisha mengine yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo tusahau hii issue, maisha yaendelee kwa sababu hakuna namna, hakuna otherwise. Nilipokosea popote nisamehewe kwa sababu mimi ni kijana bado mdogo, najitafuta pia. Bado sijajipata. Kwa hiyo kama kuna sehemu naweza nikateleza kusema ni kwa sababu labda nasema kwa sababu ya mapenzi, moyo, hasira, kupanic, lakini sio kwamba labda tuko hivyo. Pia na cha kushauri watu wengine wasituchukulie ambavyo kama wanavyotuchukulia kwenye maisha ya mtandao.
Si ndio?
Na sisi tuna watu wanatupenda, tuna hofu na Mungu, tunaishi maisha ya kawaida. Hivi tulivyo ni kwa sababu ya kazi tu za kisanaa na vitu kama hivyo. Ukiwa msanii huwezi kuwa kama mbuzi kawaida.
Na
Kwa hiyo the way
For sure.
kuna namna.
jinsi tulivyo hivyo, wazazi sio wakatuchukulia kwamba no, na sisi tuna future, tunatamani familia, tunatamani maisha mengine kama kawaida.
Si ndio?
Kwa watu wanipokee tena, tuendelee kufanya kazi kama kawaida. Yaani mimi soon tunaanza kudondoka na kwanza hapa nishaanza kupost matangazo si nini nini. Tuna lipati letu Jumamosi la content creator. Watu wote content watangazaji dogo kama huyu inabidi aje pale. Umeumia goti, tutaka tujue pale unacheza nini. Uje ucheze uenjoy.
Si ndio?
Ndio maisha inabidi yaendelee kwa sababu haiwezi kuwa tena kama ile, yani ishapita ishapita.
Nakuelewa.
Hivi wanao walivyo comment kina Mr. Mwanya na wengine, kama walikuwa kwa against na wewe, kama wamekupinga hivi, ile umeichukuliaje? Kwa sababu katikati ya stress familia yako kuna watu wanasema no, huyu anaigiza huyu.
Mimi nafikiri wanangu wale changamoto yao ni labda huenda hawakuna vitu hawakujua tu vya ukaribu, lakini light kama wangeelewa nafikiri wangejua kwamba mimi namaanisha nini, lakini sio kwa ubaya, ni wanangu wamesema vile hawajaelewa vizuri, lakini siku akielewa vizuri unaona da mieusha. So ndo mkali wenu kutana naye jana, kama blazo ulichoongea 1 2 3 na hiki iko sawa, kaona da kweli nimezingua. Kwa hiyo kuna watu sometimes unakuta hawajui.
Si ndio?
Yeah.
Kwa upande wewe ni kioo cha jamii kwenye public figures wale ambao tuko nao Bongo, wewe pia ni moja wapo ambao kuna watu wako inspired na wewe big time kwa unachokifanya. Inawezekana kwenye upande wa branding, inawezekana kwenye upande wa comedy, inawezekana kwenye chochote kile ambacho wewe mtu anakiona kutoka kwako. Kwa scenario iliyotokea, ukiwa kama kioo cha jamii, unaweza kuzungumza vipi na jamii kwa scenario hiyo, kwa kuwaelewesha maisha yanahitaji vitu gani, hasa hasa kwa upande wa wazazi, kwa sababu wewe issue yako imeconnect direct kabisa kutoka kwenye familia, wazazi, wewe, mpenzi wako, kazi zako, kila kitu kiko kwenye same way au vipi? Unaweza ukawashauri kitu gani familia, ndugu jamaa na marafiki ambao wanakusikiza sasa hivi ukiwa kama kioo cha jamii kwa scenario iliyotokea kwako?
Mimi ndo maana nimetoka kushauri hapa. Nimeenda kwenye engo zote za wazazi, wasichukulie ambavyo kama watu jinsi ambavyo wanavyowaona. Watu wana maisha tofauti na ambavyo watu wengi wanatutazama. Ndio maana nimetoa mifano, sisi tuna maisha ya kawaida nje na maisha kwenye kamera. Tunatakiwa tuwe na upendo, tuwe na familia. Yaani tuna maisha mengine tofauti. Kwa wazee wanavyokuwa wanatuchukulia kwamba huyu mtu wa Madrid ana vipuli, licha na macheni, atakuwa ni kijana ambaye ni wa mwenge tu. Lakini jamani, wasiamini hivyo bwana. Yaani watu waamini na yani ndio hivyo, kwa sababu kuna sehemu kuna familia wao ukikutana nazo unasema da, ningekuwa kwenye hii familia noma.
Sema mwanaonanga mlivyokutana ilikuwaje? Maana ulivyoondoka hapa siku ya pili alitukanda hapa. Alitukanda mwanao, alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na interview yetu tuliyofanya last time kuhusiana na zile milioni 20 zile.
Nani nanga?
Mlivyokutana mlizungumza nini?
Nanga hatujakutana, Nanga tunaongea. Sasa mimi Nanga hata kama akichukia atanifanya nini jamani?
Hasa umesema mnashuti.
Tuna shoot yeye.
Hasa mnashuti bila kukutana.
Tunaongea, oh tuna project tunataka tushoot. Yaani mimi nimeshakuja kujua kitu kimoja. Unajua ukitaka kufuatilia navyo kuna vitu mtashindwana. Inabidi ujishushe, kazi zingine ziendelee. Kwa sababu mwisho wa siku tunachotafuta ni kile kile. Yaani tunagombana mwisho wake utakuwa nini?
Lakini hamkuzungumza kuhusiana na ile scenario ya milioni 20.
Wala hata mimi sitakaje. Hapana, haitakiwi. Yaani hatuwezi kuzungumzia. Sisi tushapiga chini bwana, ishatokea, ishatokea basi.
Tuendelee na kazi. Kwa ni kazi tu sasa hivi.
Si ndivyo?
Yeah.
Bana, washikaji zangu, hii ni Planet Bongo Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam 90.9, Iringa Tanzania, Rock City Mwanza ni aje 92.1. And of course tuko na bibie kutoka Rock City Mwanza 92.1. Tuna represented pia kipande cha Moshi 93.5. Tunadoka hadi Nairobi Kenya 94.7. Tuko live kwenye YouTube ya East Africa Radio, na kitu kizuri zaidi ni kwamba tunasikilizwa pia hadi online kupitia www.eastafricaradio.com. Saletu la hip hop ndo hili hapa. Sali na mambo mengi big time. SHAFII BRAND ni mmoja wa vijana ambaye alimsababisha nikimbishi, by the way, sawa pili. Nikimbishi akasema ya kwamba vijana wanaofanya fanya comedy wanaikosea hip hop, kwa sababu Shafii kwenye list ya waliokuwa wanafanya fanya hip hop hapa kati waliochanganya changanya game naye pia alikuwepo. Sasa kabla hatuja move kwenye upande wa hip hop, unajua hip hop haitakiwi kuchanganya na mambo mengine. Tuko na Fina pia hapa. Sasa Fina naye, Fina inabidi usogee kwenye mic kwanza.
Unanichonganisha na Niki au?
Ukae upande wa akina dada kwa hiki kinachoendelea kwa SHAFII BRAND. Ukae upande wa akina dada uniambie kwa upande wako wewe. Kwanza kilichotokea kwa Shafii umekisikia?
Acha nimsalimie mrembo hapo kwanza.
Mbona ongea vizuri basi. Usifanye hivyo basi. Mbona hivyo lakini?
Okay.
Umekisikia kilichotokea kwa Shafii?
Nafikiri niliona post.
Post yake akilalamikia wazazi.
Yeah. Pole sana kwanza.
Asante sana. Asante sana.
Kwa uelewa wako wewe ukiwa kama mwanamke pia. Hadi 2026 hii nyie wanawake bado wazazi wenu wanawachagulia watu wa kuwaoa?
I don't know generally, lakini labda naweza kusema kwa upande wangu mimi naweza kusema not necessarily, ila wanatoa ushauri. Wazazi wangu mimi nafikiri sio wale watu wa kuchagua, lakini wametoka kwenye background fulani ambao wazazi wao walikuwa wanawasontea pale, kuna mtu fulani enda kaangalie kama akimuelewa, familia nzuri ile lazima tuangalie background check na vitu kama hivyo. Kwa lakini sasa hivi kidogo si unajua mida inabadilika, so mimi nafikiri wazazi wangu ni wale watu ambao okay, watakushauri au ukileta wakwako wataangalia, watafanya background check afu watatoa mawazo yao.
Vipi wakifanya background check alafu mawazo yao yakaja kwamba hafai kumuoa Fina huyu? Wewe kama binti utafanyaje?
Hapo sasa kwanza nicheke.
Kwa sababu ndo situation ambayo imemkuta Shafii.
Yeah, so hapo lazima kuwepo kuna inakuwaje, lazima kuwepo kuna mvutano, kwa sababu kama kweli umemuelewa huyo mtu alafu wazazi sasa na wenyewe hawajamuelewa, unajua sasa wewe unakuwepo katikati, wewe umemuelewa na wale ni wazazi wako. Kwa hiyo yani kwa sisi hapa tunakuwa kidogo tunakuwa katikati kwenye dilemma. Yeah.
Nakuelewa kwa sababu kuna scenario kwamba unapo pressure, unapowasukuma sana wazazi, neno lao jepesi sana kulizungumza, wanapohisi unaenda kupotea, ili wasije wakaibike, wanajitoa mapema sana, wanasema kwamba huko unakoenda utajua mwenyewe, sisi hatupo. Maana yake ni kwamba blessing kwenye ndoa hakuna, na sidhani kama utakuwa tayari kwenda kwenye ndoa ambayo haina baraka za wazazi.
That's true. Ila unfortunately wazazi wetu pia ningeomba.